بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea katika maelezo haya na madarasa haya ya fiqhi ya ibadat katika yani jitihada ya kuhuisha wakati huu mwema, yani wakati wa baina ya maghrib na isha. Baadhi ya maulama kifasiri ile aya tatajafa junubuhum anil madaji, wasema kuwa wakati unaokusudiwa pale kuwa wao wanaepuka ama tutaje pande zao zinaepuka nini firashi, yani sehemu ya kulala, wanaacha kulala. Baadhi ya maulama wamesema ni wakati huu nashiatul layl, wengine wamesema hii ndio nashiatul layl, yani ndio mwanzo wa usiku. Maulama wanasema kuna nyakati tano katika siku ama nne afwan, katika siku ya mwanadamu lazima mtu ajaribu kadri ya uwezo kufanya nini, kuhuisha kwa ibada nyakati zile, dhikri, dua, kuswali, kusoma Qur'ani, sema baada ya alfajiri na kabla ya alfajiri. Yani hizi nyakati zisikupate katika ghafla, hizi nyakati zisikupate katika nini, ghafla, kabla ya alfajiri na baada ya alfajiri. Na ulikuwa umezoeleka katika miji yetu ya Kiislamu, hata nafikiri baadhi ya yani ndugu zetu wa Somali ukiwauliza wasema kule kwao mpaka sasa ni hivyo, utapata misikiti kabla ya alfajiri labda kwa nusu saa itwaje, watu washafika. Mmoja katika maulama akieleza hali ya baadhi ya miji kule Yaman, kwa yeye ni mwanachuoni ametoka Maghrib, ametoka Morocco. Siku moja ametoka kwenda ule mji katika miji ya Yemen uitwa Tarim. Asema bwana, kuna mmoja katika misikiti pale usiku mzima taa hazizimi, yuingia huyu akitoka yule, yuingia huyu akitoka yule, yani usiku mzima kwa kuabudiwa, usiku mzima kuabudiwa pale. Kabla ya alfajiri kwa kama masaa 2 watu washaamka mji ule, hata hawana wasiwasi. Kuna baadhi ya wazee, mmoja katika mashaikh zetu atueleza, asema yeye anamjua mzee ambaye amehifadhi Qur'ani na hajui kusoma. Amehifadhi Qur'ani lakini ukimfungulia, hebu soma hapa, Yasini hajui, qul wallahu hajui, yani yeye hajui kusoma, alhamdulillah, yani yeye hajui, lakini amehifadhi vipi? Akiulizwa ni kuwa mimi tangu mdogo babangu akinichukua kwenye hizbu ya akhir al-layl, hizbu ya kabla ya alfajiri kwa miaka 50. Sasa tangu mdogo miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, automatic atahifadhi Qur'ani. Mwingine anasema shekhe, anasema muadhin katika moja ya misikiti anasema mimi kwa miaka 50 sijakosa hizbu ya akhir al-layl, hata nikiwa mgonjwa, hata nikiwa mgonjwa nimeafikiwa, nimeenda ile hizbu, nikasoma hizbu, nikaadhini, tukaswali, kisha baada ya ishraqi nikarudi zangu nikajiuguza. Lakini kwa miaka 50 yeye auliza, wewe takriban muda gani una istiqama hujakosa hizbu ya akhir al-layl msikiti fulani? Asema mimi kwa miaka 50 sijakosa. Ndio ilivyokuwa miji yetu. Ni mambo ambayo tunafaa kujaribu tunahitaji kuhuisha, na wale wanaojaribu kuhuisha huwa sisi tunaona kama tuwadharau mara nyingi. Maanake ndugu zetu, inabidi tueleze hali ndio ilivyo. Ndugu zetu watu wa tablighi, mambo kama haya wanahimiza sana, bwana khairul, wekeni nia, mwamke na nini na nini na nini. Lakini sisi tukiwaona watu kama wale, wale ndio wale wale jamaa zetu, tuwadharau, na ndio mambo yaliyoinua umma. Almuhimu, wakati wa kwanza ni kabla ya alfajiri. Mtu ajaribu ainuke hata kama ni kabla ya alfajiri kwa robo saa ama kwa nusu saa. Imekuja katika baadhi ya riwaya kuwa yule ambaye atalala mpaka alfajiri ifikie, basi huyo amekojolewa na shetani.
Jamani, si ati alfajiri imempita. Huyu amepata alfajiri, ameamka wakati wa alfajiri, basi huyu amekojolea na shetani, waliyadhu billah. Sisi wangapi tutasema tunakojolewa na shetani? Je, yule ambaye amepitwa na alfajiri kabisa? Almuhimu, wakati wa pili ni baada ya alfajiri, kutoka wakati wa alfajiri mpaka ishraq. Ule ni wakati ambao muumini hafai, si uzuri mtu alale, si uzuri mtu alale wakati ule. Maisha yake yatakuwa yana kero, hakuna baraka, hakuna nini. Kwa hivyo mtu afanye bidii, muumini afanye bidii. Wakati wa baada alfajiri anaketi, utaketi msikitini, utavuta uradi, utasoma Qur'ani kidogo, kama kuna madarasa sehemu utahudhuria, maana kuna misikiti mashallah baada ya alfajiri wana nini, wana madarasa, ili ahuishe ule wakati wa baada alfajiri. Hizo nyakati mbili. Kisha na jioni nyakati ni mbili, kabla ya magharibi kwa muda mchache, kabla ya magharibi kwa muda mchache, mtu alete istighfari, aombe dua, amswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alete adhkari masaa. Ni uzuri kabla ya magharibi isikupate wewe katika ghafla. Kisha wakati wa mwisho ndio huu, baina ya maghrib na isha. Baina ya maghrib na isha ni wakati ambao mtu hafai kuutupa, kuuwaste. Ni fursa hii. Hata katika vitabu vya mafukaha atakwambia ni makuruhu kulala baina maghrib na isha. Ni makuruhu kulala baina maghrib na isha. Sasa uzuri mtu abaki msikitini, nayo utapata nyingi katika halakati miji ya Kiislamu, miji ya Kiislamu mpaka leo utapata kuna watu wanasoma ilmu ya sheria kutoka vidogo, vitabu vidogo mpaka vikubwa, baina maghrib na isha tu. Yaani utapata, nafikiri nilitoa mfano siku nyingine hapo, utapata mtu ni engineer, hususan kama Sham, Syria yani. Nimesikia Syria mpaka leo yaendelea. Utapata mtu ni msomi, ana degree yake labda, ana itwaje masters sijui, ana ni profesa katika engineering sijui, man daktari nini, lakini wakati huo huo yeye baina magharibi na isha kila siku yuko wapi? Yuko chini ya shekhe. Kuna halaka, kuna kitabu yasoma, ima atasoma fiqh, ama ikiwa yeye ni mtu wa aqida, ama ni mtu wa nahau, mtu wa lugha. Lakini utapata ukimuuliza katika ile fani, ni mwanachuoni, yani ni msomi, amefanya bidii sana sana. Kwa hivyo huu wakati ni wakati ambao alhamdulillah tumeafikiwa kuwa tuhuisha hizi siku, isiyo basi ni hizi siku peke yake. Siku nyingine pia mtu ajaribu ahuishe. Tamam. Kwa hiyo tulifika katika madarasa haya katika nguzo za swala, na nguzo ya mwisho tulizungumzia ni kusimama kwa mwenye kuweza, sio? Kuna masala kidogo ambayo sikugusia, nilighafilika, ni masala ya kuswali sunna. Mtu akiswali sunna, sisi tulisema hapa alqiyamu lilqadir, lakini fil fardh, nguzo ni kusimama kwa yule mwenye uwezo, lakini katika swala gani? Swala ya faradhi. Ama swala ya sunna nini hukumu yake? Swala ya sunna mtu anaweza kuswali kwa kuketi, mtu anaweza kuswali kwa kuketi, mtu anaweza kuswali kwa kulala kiubavu ubavu, basi hakuna baada ya hapo. Ima swali kwa kuketi ama kulala kwa kiubavu ubavu. Lakini sasa akiswali kwa kuketi, thawabu zake ni nusu ya thawabu aliyoswali kwa kusimama. Akiswali kwa kulala, thawabu yake ni nusu ya thawabu aliyoswali kwa kuketi. Tamam. Hii ni kwetu sisi sote Waislamu, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulama watuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata akiswali kwa kuketi, katika riwaya zilizopokea kuwa ameswali kwa kuketi, haimaanishi kuwa nishati yake, nishati yani Kiswahili nishati, kama morali yake ama ile energy yake, haimaanishi kuwa energy yake ilikuwa imepungua. Sisi ikiwa utaswali ile tarawehe kwa kuketi, sawa, tarawehe ndefu, swali kwa kuketi haina neno, lakini ujue ni kwa sababu ile morali yako imepungua. Lao ingekuwa morali haipungui, yani ingekuwa ambia bwana kuswali kwa kusimama pesa 10,000, kuswali kwa kuketi pesa 5,000, unaonaje? Morali itapanda. Hakuna mtu angeswali kwa kuketi, kila mtu basi ni hivyo hivyo kwenye thawabu, walillahi mathalul a'la. Ikiwa mtu ataswali kwa kuketi, kumaanisha ile nishati yake, morali yake, energy yake iko chini, basi thawabu zinapungua. Isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiswali kwa kuketi, ilikuwa ni kutubainishia sisi, kutuonyesha kuwa hii inafaa katika hali fulani na thawabu zake hazifanyi hazipungui. Ama mtu mzima, mzee, mgonjwa labda, ambaye alikuwa kawaida yake yuswali kwa kusimama, lakini alipozeeka kidogo, sasa kidogo yale maumivu yamemzidi, faradhi yafanya bidii aswali kwa kusimama.
Hata kama maskini asikia maumivu kidogo, lakini yajikazania akaswali kwa kusimama. Lakini ikifika kwenye sunna, kwa ajili kuna mashaka, yaswali kwa kuketi, haina neno, thawabu zake ziko pale pale. Kwa sababu gani? Huyu ni mtu ambao alipokuwa ana afya yake alikuwa akiswali sawa sawa. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akieleza akisema, mtu ambaye atafika uzeeni kisha azuilike, iwe hawezi tena kwenda msikitini, hawezi tena kuswali jamaa, hawezi tena kuswali kwa muda mrefu, asio na wasiwasi, thawabu yozipata vile vile kama ambaye alikuwa anaenda msikitini. Hii ndo bahati, ndo uzuri wa mtu tangu udogo wake, tangu ujana, mtu ikiwa ni mcha Mungu. Wewe ile siku utashindwa kumcha Mungu, utashindwa kwenda msikitini, utashindwa kusoma Qur'ani, utashindwa kutoka dawa, utashindwa, ujue wewe thawabu zako nazo. Kama ilikuwa bwana wewe una ada kila wiki wahitimisha msahafu, kila wiki mbili wahitimisha msahafu, ama kila mwezi, ukafika point sasa kidogo akili yako haimo, yani kwa lugha yetu waanza kupiswa, haina neno, thawabu zako unazo kama ulivyokuwa ukifanya. Alhamdulillah. Naam, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie istiqama sasa. Endelee. Fa hilo hali ya mtu ambaye atakuwa yani aswali kwa kuketi, ima ni kwa udhuru ama bila udhuru, na swala za sunna kama tulivyosema yafaa, haina wasiwasi kabisa. Swala za sunna yafaa mtu aswali kwa kuketi. La ilaha illallah. Nguzo ya nne sasa. Taingia leo katika nguzo ya nne ambayo ni kusoma Fatiha. Tulizungumzia nia, kisha takbiratul ihrami nguzo ya pili, kisha kusimama ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne sasa ni kusoma Fatiha. Na hii ni wajibu. Kusoma Fatiha ni wajibu kwa kila mtu, imamu, maamuma, kwa kila swala. Sababu kwa kila swala maana yake ni swala ya jahria na swala ya siri pia. Swala ya jahria kama alfajiri. Fajiri mama atasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi ile maamuma atakwambia si imamu asha? Kuna cha imamu ashasoma. Lazima pia maamuma asome. Sawa? Taban hapa tukusudia maamuma ambaye amempata imamu katika nini? Katika kisimamo. Umempata imamu yuko katika kusimama, ukapata muda ambao wa kutosha wewe kusoma Fatiha, basi lazima usome Fatiha. Tutaeleza kuna mtu huitwa masbuqi, kuna mtu huitwa muwafiqi, itakuja inshallah. Kwa ufupi lazima tusome Fatiha. Imekuja katika hadithi asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Hakuna swala, yani swala haiswihi kwa yule ambaye hajasoma nini? Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab. Kwa hiyo lazima mtu asome. Na katika hadithi nyingine ambayo amesahihisha Imam al-Hakim na Ibn Khuzaimah asema Bwana Mtume asema wal basmalatu minha, na bismillah ni katika Fatiha. Bismillah ni katika nini? Katika Fatiha. Hapa kuna kutoaje nizaa, yani kuna ushindani mkubwa. Tutajaribu tueleze haraka haraka ili tujaribu tuwe na insafu, tusidhulumiane na nini, na tueleze kwa nini kuna ishkali hii. Kwa hakika haya mambo ya bismillah hakuna madhehebu. Tutaanza kwa namna ambayo kuna itifaki. Hakuna dhehebu lolote, hakuna mwanachuoni yoyote anayesema ukipiga bismillah swala inaharibika. Hakuna. Hakuna mwanachuoni asemaye ukipiga bismillah swala inaharibika. Hakuna. Sawa? Ni daraja ya kwanza. Madhehebu ya wanazuoni katika hukumu ya bismillah, madhehebu ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad ni kwa bismillah ni aya. Bismillah ni aya katika Fatiha. Kwa hivyo usipoileta Fatiha imepungua. Sawa. Madhehebu ya Imam Malik na Imam Abu Hanifa, la, bismillah si aya. Bal madhhabu ya Imam Abu Hanifa, yeye Fatiha yote hata ukiiwata atakwambia swala imesihi, lakini mtu yapata dhambi. Kuna tofauti kidogo kwao, yani maelezo ni mazito kidogo. Sisi tukubaki hapa hapa na kwenye Shafi'i. Lakini kwa ufupi ni kuwa ile bismillah kwetu ni faradhi, na huku kwetu kama tunavyojua madhehebu gani? Madhehebu ya Imam Shafi'i. Sasa ikiwa mtu atatuswalisha, angaa achunge ile itwaje khilafu, asije kati ya watu kwenye itwaje mashaka na shida na tuhuma na nini na kero. Wewe hata kama wewe huitakidi kuwa bismillah itwaje si aya, umechukua kauli ya inasema bismillah si aya, haina wasiwasi, hakuna wasiwasi, hatukulazimishi wewe lazima uwe katika madhehebu yetu, lakini angaa uwachunge wale maamuma, usende sehemu ukaharibu ule utaratibu ulioko pale. Ukiharibu ule utaratibu utasababisha fitna. Wao wenyewe wanamsema kwambia khalif tu'raf, khalif tu'raf, khalifu utajulikana. Hapa sote ingekuwa tupiga kanzu za white na kofia aina fulani, hakuna mtu ange tamayaz, sio?
Lakini tuamue bwana, angalia, inshallah Ijumaa hapa tupige kanzu za white sote. Ni sunna ya Ijumaa mtu kuvaa white. Kisha tuje msikitini, unaona kila mtu amepiga white isipokuwa mmoja amepiga blue. Umeonaje? Moja kwa moja yule aliyovaa blue ataonekana, manake amekhalifu. Ndio akasema Waarabu, khalifu tora, wewe khalifu utajulikana. Na ilikuwa hii si ada ya wasomi kihakika, hii si ada ya wasomi kabisa. Mtu kuja miji hii yetu ya huku East Africa, miji ni mezoea madhehebu ya Imam Shafi, kisha mtu aje atulazimishe madhehebu mengine, la, hii sio ada ya wanazuoni kabisa, na ni sababu ya fitna kubwa. Hii ndio imesababisha shida kubwa katika jamii zetu, watu hawaelewani. Utapata misikiti miwili, ni msikiti na ni msikiti, wote wafanya dawa, wote wana khutba za Ijumaa, wote wana madarasa, lakini imamu huyu hawezi kuzungumzisha imamu yule, imamu huyu hawezi kumwalika imamu yule. Kwa sababu gani? Kwa ajili tulikuja tukakosana katika manhaji. Tulikuja mimi kataka lazima huyu anifuate na yule akataka lazima mimi nimfuate. Tutatoa kama viswa viwili hivi ili tutanabahi. Wakati wa salaf ilitokea Imam Shafi alikwenda msikiti ambao asli ni msikiti wa Kihanafi. Msikiti wa Kihanafi. Alipokwenda pale Imam Shafi, kawaida yeye Imam Shafi bwana, madhehebu yetu kama tunavyojua, alfajiri atapiga nini? Qunut. Fajiri atapiga qunut. Baada sana Allahu liman hamida Allahumma hdina fiman hadait. Sunna kwetu, sunna kwetu na sunna kwa Malikia. Ala fikra, kuna watu hudhani kuwa hii kunuti sijui ni mambo ya Shafi. Ni sunna kwetu, ni sunna kwa Malikia, ni mubaha kwa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Hata si bid'a. Wale wanaosema bid'a sijui wametoa wapi, manake madhhabi ya Imam Abi Hanifa ndio bid'a. Lakini madhehebu yetu, madhehebu ya Imam Malik ni sunna. Madhehebu ya Imam Ahmad akwambia ni mubaha, akileta fa hasan, akiwacha fa hasan. Hakuna taja wao hawasemi ni bid'a, manake wale wanaodai kuwa hii ni bid'a wengi wao hapa wadai kuwa madhehebu ya Imam Ahmad, na si madhehebu ya Imam Ahmad kihakika. Ukienda kufuatilia si madhehebu yao. Almuhim, alipoingia Imam Shafi pale, manake ni msomi. Imam Abi Hanifa ashafariki. Imam Abi Hanifa rahmatullah alayhi alifariki ule mwaka aliozaliwa Imam Shafi, na baadhi ya maulama wanasema alifariki ile ile siku, yani mata faqihun wa ulida faqih, ama mata imamun wa ulida imam, alikufa imamu akazaliwa imamu mwaka ule ule, mwaka 150 baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alizaliwa Imam Shafi. Alipokwenda Imam Shafi sasa, ule msikiti maarufu ni msikiti wa Kihanafi, akatangulizwa, maana yeye ni imamu Imam Shafi yani khalas maarufu, akatangulizwa, kaingia kaswalisha, hakupiga kunuti. Angalia, hakupiga kunuti, pamoja na kwa yeye wajua kunuti ni sunna, hakupiga ile kunuti. Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, pap, Allahu akbar. Alipomaliza swala sasa akamfuata, imam, umebadilisha rai? Manake wale kusema ukweli walikuwa wana insafu. Akija akiletewa dalili yafanya nini? Akiona bwana mimi kule nilisema hivi, atabadilisha fatwa. Mpaka Imam Shafi yeye mwenyewe ana madhehebu mawili. Yoyote ambaye labda sio kusikia utasikia madhhab al-jadid wa al-madhhab al-jadid. Ana madhhabi ya kitambo na madhhabi ya mapya. Madhhabi ya kitambo akiwa Madina, akiwa Maka, akiwa Yaman. Kisha madhhabi alipokuja baada ya Baghdad, yani alipokuja Masri, akaona madhhabi mapya.
Kauli.
Kauli jadid, ndio inaitwa al-madhhab al-jadid ama al-qawl al-jadid. Yani ile kauli mpya ile, yani masail mingi aliyokuwa nayo kabla ya Masri alifanya nini? Aliyabadilisha. Kwa sababu gani? Ameona imedhihiri ndio insafu yao. Sasa wakamfuata kumuuliza imamu, wewe umeona dalili zetu zina nguvu zaidi, umebadilisha rai? Akasema la, sikubadilisha rai, lakini mimi nimechunga wenye msikiti, nyinyi mnitanguliza, mniheshimu, labda hata sistahili, lakini mniheshimu. Sasa mimi niingie pale nilete kiburi changu niwaonyeshe basi hii ndio sunna, Allahumma hdina fi man hadait, na nyinyi wenyewe hamuitakidi kuwa ni sunna. La, lau ingekuwa al-Imam al-A'zam yuko, Imam Abu Hanifa yuko, mimi ningefanya naye nini? Munakasha. Na mmoja wetu angefanya nini? Angekinai. Na labda hakuna ambaye angekinai, manake dalili za nini zina ihtimali, yani kuna uwezekano yafahamika hivyo. Almuhim, wakatoka pale wote wana furaha, hakuna wasiwasi kabisa, hakuna mtu anabeba chuki kwa mwingine. Lakini zama zetu, wewe ngoja mtu akupishe kwenye mimbari yake, yani ama utoe akuatie, yani muombe ruhusa, naomba ruhusa kidogo nizungumze msikitini, akupe nafasi uzungumze, utaona yeye atakapochapa. Yani lazima tuonyeshe kuwa sisi bwana, hii ndio dini yetu, ndio rai yangu. La, hii sivyo wanavyotufundisha salaf. Mwingine ni mmoja katika maulama wetu akiitwa Qafal.
Madhehebu yetu, madhehebu ya Imam Shafi, katika wanafunzi ama wanafunzi wa wanafunzi wa Imam Shafi akiitwa Qaffal. Huyu Qaffal alikuwa ndio yani tasema bongo la Shafiia baada ya kufa kwa Imam Shafi, kwa ule mji na msikiti wake maarufu, watu kila wakaenda pale, ule ni msikiti wa tulabu ilm, yani wanafunzi wa madhhabu ya Imam Shafi. Si hata wanafunzi, si ati ni msikiti wa kawaida, la, ni msikiti ni maarufu, ni wanafunzi. Basi mmoja katika maulama wa Kihanafi, nimeghafilika jina lake, karibuni tu nimesoma, nimeghafilika. Akaenda ule msikiti, akaenda, yojua ni msikiti wa Kishafi, akaenda pale nataka kuswali na msikiti wa wanafunzi. Alipoingia pale pale, yule Qaffal alipomwona akashtukizia, akaona huyu ni Hanafi amekuja. Basi akamwambia yule mwenye kukimu swala, kwa swala ishaadhiniwa, kwa shaadhini yani, sasa imebaki kukimu swala, akamwambia yule mwenye kukimu swala, thani al-iqama, ile iqama ilete mara mbili. Sijui kama yote hapa shai kwenda misikiti ya Kihindi, ile iqama wanafanya mara mbili. Sisi tumezoea Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sio wao? Iqama yao kama adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Basi yule Qaffal akamwambia fani, hebu ilete mara mbili, tumtunge huyu mgeni wetu leo, ni shekhe, ni alim mkubwa wa madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Basi angalia, yani hii ni itaje, tutasema kama falsafa ya akili. Wewe ukishafanya kama vile yule, hata kama mwakhalifiana ushamteka, yani ule moto wake ushamzima moto, kwa lugha yetu, ushamzima moto, ushamfunga mdomo, yani ushamweza. Tena wakati wa kuswali pale akamkadimisha, angalia mara mbili, yani funga mbili bila, akamkadimisha yule shekhe wa Kihanafi, hatopiga bismillah bwana, hatopiga bismillah, lakini akamkadimisha yule Qaffal, akamkadimisha, akatangulia yule imamu wa Kihanafi, tangulia. Ingekuwa sisi Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, yani tungefanya kusudi kuwa bwana, mimi naonyesha kuwa sipigi nini bismillah, maana ndio madhehebu yangu. La, huyu shekhe wa Kihanafi alipo swalisha akapiga bismillah kwa sauti, akapiga bismillah kwa sauti. Wewe fikiria umma utakuwa vipi? Wale walioswali nyuma yake watakuwa vipi? Wao watakuwa wamfurahi na yule shekhe, na yule shekhe amefurahi na hakuna kesi, hakuna vita, hakuna mtu akasema bwana, mbona nyinyi madhehebu yenu, mbona nyinyi mkhalifu mtume? Hakuna kabisa. Lakini kwa nini sisi sasa hatuwezi kuishi hivyo? Kwa sababu hatupeani nafasi katika mambo madogo kama haya, hatupeani nafasi. Ni jambo, si kusema ukweli, si ati ni firqa moja tu, lazima tuzungumze ukweli, si upande mmoja, ni pande zote hatupeani nafasi. Sisi tuna ada huku makwetu, tuna ada zima kwetu, astaghfirullah alazim, afwan, si hakuna haja kujilaumu. Karibu kila sehemu ikifika misimu fulani kuna vita, na wale wazungumzaji lazima vile vita wafanye nini, wavizungumzie. Ikifika mausimu wa Ramadhani, ndio msimu wa raha, msimu wa ibada, kuna zita za mwezi, Idi na zita za mwezi, sijui msimu kadha kuna hivi, sijui nisfu Shaabani kuna kadha. Yani subhanallah. Ingekuwa mmoja katika mashehe mmoja alikuwa akieleza akisema, ingekuwa sisi bwana tuko hivi bwana, kuna sehemu pale kuna watu wafanya maasi, tunataka twende tufanye dawa. Mimi bwana nakhalifiana labda na ustadhi, sawa, mimi naenda na ustadhi, bwana angalia bwana, mimi ni mtu sipendi maulidi, siendi maulidi. Wewe wapenda maulidi, nenda maulidi, lakini baada ya maulidi tukutane sehemu fulani, twende pamoja ile sehemu tukafanye nini, tukafanye dawa. Ndivyo inavyotakikana. Lakini milango ya dawa, milango ya kheri, kuhudumikia mayatima, kujenga misikiti, haya yote hatutofanya madamu ule msikiti si wetu sisi, hatutofanya ila na sivyo inavyotakikana, sivyo inavyotakikana. Lazima tuangalie yani, wenyewe kwa Kiswahili sio tusemaje, lakini the bigger picture. Lazima tuangalie yani mambo ya umuhimu zaidi. Sisi bwana tunataka watu wawe Waislamu. Hata ikiwa atakuwa Muislamu nusu nusu ni afdal kuliko kutokuwa Muislamu bwana. Hata kama atakuwa ni hayo hayo, yani kitabu tabu, mwake awe Muislamu bwana. Sisi hata hatung'ang'ani wale wasiokuwa Waislamu wasilimu. Leo tutaulizana hapa Kenya hii miaka 30 iliyotangulia, watu wangapi wamesilimu? Watu wangapi wamesilimu? Nasikia mmoja katika mashehe zetu hapa hapa Kenya, kama sijakosea, nafikiri ni Ustadh Muhammad, wallahu a'lam, aliulizwa, yani alikuja mtu kule bara yalalamika, oh shekhe, sisi tuishi na makafiri sana, sijui nini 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 nini. Akasema hiyo ni fursa yenu ya kuwasilimisha wale waliotutangulia huku East Africa, waliotutangulia wengine walisilimisha karibu watu, yani watu zaidi ya laki.
Watu zaidi ya 200,000, watu zaidi ya 300,000. Mbona sasa hatuwezi kufanya hivyo? Na sisi tuko wengi Waislamu hapa Kenya, nafikiri tumepita milioni 10 ama tumepita nafikiri milioni 10 sensa ya mwisho sina uhakika, lakini labda tumefika milioni 10. Yaani sisi watu milioni 10, hawezi kila mmoja ashike watu wawili wa Kristo awalinganie walinganie walinganie. Katika hao wawili mmoja atasilimu. Baada ya miaka 10 mingine sensa ikifanywa tumefika 25 million. Sisi tutashikana sisi kwa sisi bwana. Msikiti huu hatoponda baa ama hatoponda sehemu ya maasi, atamponda Muislamu mwenzake. Hizi ni ishkali lazima zizungumzwe. Kama hazizungumzwi tutabaki hivyo hivyo, tutabaki hivyo hivyo. Na inshallah, yani tujaribu, kama hatuwezi kubalighisha kwa mdomo, basi angalau kwa dua. Tuombeane dua, tujaribu sana tuombeane dua sisi kama Waislamu. Tuache hivi vita vidogo vidogo, mambo madogo madogo, tuangalie yani mambo ya lona umuhimu zaidi. Falmuhimu al-Fatiha, lazima tusome Fatiha pamoja na bismillah. Ndio madhehebu yetu, ndio madhehebu yetu. Ile bismillah ni sunna uilete kwa sauti, madhehebu yetu ni sunna uilete kwa sauti. Madhehebu mengine, madhehebu ya Imam Ahmad ni sunna ufanye nini? Uilete kwa siri, haina neno. Madhehebu yetu sunna uilete kwa sauti. Khalas. Hata kama hutaki kuileta, angalia, hata tushukuru wale maimamu wa haram wanaileta kwa sauti ndogo. Lakini msikiti mwingine ukienda huwa watu wataka vita tu, subhanallah. Yaani mtu aingia katika swala jua kuonyesha kusudi, mimi bismillah sieti, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani wewe utakuwa una yaqini kwa yule imamu hakuleta bismillah. Sasa wewe kama madhehebu yako ni madhehebu ya Imam Shafi, yani kama ambaye wewe imamu umwambia maamuma nini? Mwambia maamuma usiswali nyuma yangu, wasababisha fitna tu kusudi. Lakini lau angenyamaza kidogo, Allahu akbar, kisha nyamaza kidogo, aanze kuleta ile dua iftitahi, labda yani hata kama danganya toto alete ile dua iftitahi ili wale nyuma maamuma waweza kusema, waweza kuwa na dhana nzuri, waseme ameleta bismillah kwa siri, hatukumsikia. Watu wanakusudi. Allah yu'in, Allah musta'an. Almuhim, Fatiha ya kwanza ni bismillah. Masala ya kwanza ambayo tunazungumzia ni bismillah, lakini masala ya khilafu yakija huwa yanatuharibu kabisa. Sipendi kuingilia sana. Jambo la pili ambalo lazima tuzingatie ni ile bismillah, lazima Fatiha afwan, lazima tuitamke inavyostahili. Yaani isomwe sawa sawa, herufi kwa herufi. Jamani, hapa kuna mitihani mikubwa. Mpaka wale ambao wamehifadhi Qur'ani ile bismillah hawaipati, Fatiha hawaipati. Alhamdulillah rabbil alamin, ile Fatiha lazima isomwe kisawasawa, yani herufi zake zitolewe sehemu yake kwanza. Pili, shedde. Sisi tunasema shedde, wanafunzi kitambo hao siku hizi tunasema shadda, sio zile shadda zitoke. Yani mfano bismillah, usiende ukasema bismillahir rahmanir rahim. Bwana, bismillahir rahmanir rahim kwa unasoma nini bwana? Qur'ani. Hii bwana faisomwe inavyostahili bwana. Bismillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, lazima zile shadda zifanye zitolewe. Manake asli ya shadda, hii shadda ni herufi mbili. Kuna herufi moja ni sakin na moja ni mutaharrik. Yani moja ina sakna kisha ile ya pili ina haraka. Hata ukiandika kwa kizungu, kwa mfano ukiandika rabbi kwa kizungu utaandika R kisha A kisha double B. Kweli mwanangu? Utaandika B mara mbili. Sasa wewe ukisema rabbil alamin, kuna B moja umefanya nini? Umeiangusha, umeiporomosha. Tumeelewana? Kwa hiyo ni muhimu ile Fatiha isomwe inavyostahili. Lazima isomwe inavyostahili. Sisi tunakumbuka, nafikiri niliwahi kutaja hapa mwanzo mwanzo kuwa alikuwa mara nyingine tukitoka dawa, sisi ambao ni watoto watoto tuambiwa, yani vijana vijana tuambiwa, nyinyi nendeni tafuteni watoto watoto mitaani mketi nao angamu wasomeshe Fatiha, kwa sababu ni watu wengi, na msidhani katika jamii zetu tu. Haya tumeona hata nchi za Kiarabu, hata nchi za Kiarabu kuna watu Fatiha hawajui. Waambia soma Fatiha ndio iponda ponda. Kwa hiyo lazima mtu asomeshwe Fatiha. Wewe utaswali vipi miaka yote usome Fatiha? Hujui, wakosea. Lazima mtu aende akasome Fatiha. Kama hawezi kwa kuhifadhi, hajahifadhi, amesilimu juzi juzi, basi aandikiwe. Hawezi kusoma Kiarabu lakini anaweza kusoma leta za Kizungu. Alhamdulillah, huko kwetu watu wengi sana wanaweza kusoma leta za Kizungu. Kila mtu ukimfungulia message kwenye simu, yafanya nini? Yasoma. Basi na bismillah aandikiwe kwenye karatasi. Hata sisi tuliohifadhi, lau utaingia kwenye swala niona bismillah yako, yani utakuwa akili yake Basi yani ni zuzu mno, hawezi hata kuhifadhi Fatiha, haina neno. Ana kikaratasi pale, kila Allahu akbar, shika karatasi yake kutoa bismillahir rahmanir rahim, haina neno, haina makosa kabisa. Imeandikwa kwa Kizungu, kwa Kichina, kwa Kiarabu, tuna wasiwasi sisi, bora ile Fatiha aisome, aitamke inavyo sahihi. Tamama, tuzingatie haya jambo la muhimu. Yani kuna mambo ambayo huwa watu wanakosea kwenye Fatiha, nyenye sisi wenyewe tutashtukizia katika sirata alladhina an'amta alayhim. Baadhi ya watu husemaje? Sirata alladhina an'amta alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim. Ile hamza ile hawaitamki, wanaifanya ni hamza wasl. Yani ikiwa yoyote msomo madarasa itakuwa yakumbuka, na hamza zinagawanyika vigawanyo viwili, kuna wasli na qat'i. Haya, hatutaki kuingia katika hizi istilahat, lakini ile hamza pale, ama sisi kwa lugha yetu tunasema alif, yani sirata alladhina an'amta, lazima ile alifu uitoe sawa sawa. Huwezi kusema sirata alladhina an'amta alayhim, sio kusema ah bwana, kwa sababu ile nuni nimeunganisha mimi, basi alifu nimeporomosha. Haiswi, lazima alifu itamke sawa sawa. Haya katika makosa ambayo yameenea, Miongoni mwa makosa ni dhadi na dhe, ni dhadi na dhe. Na hapa ndo ya ilahi hapa, kama nilivyosema, hata wale ambao wamehifadhi Qur'ani, ikiwa ni kuhifadhi tu, yani bila kuzingatia ahkam za tajwidi na makharij za hurufu, kuna ishkali kubwa. Wala dhalin ghairi almaghdubi, pale kuna dhadi, sio? Sote nafikiri tunajua tofauti ya dhadi na dhe ama dha. Kweli wale siku hizi ni dha, ukisema dhe yani itakuwa kitabu, sisi tunazoea dhe. Almuhim kuna dhadi na kuna dhe. Dhadi yani kuna swadi, dhadi, sio? Kwenye Fatiha hakuna dha ama dhe, hakuna dha ama dhe, hakuna. Sasa tofauti iko wapi? Unajua katika kutamka, hata yule ambaye hanioni anaona hakuna tofauti, ama tofauti ni ndogo sana. Dhadi, ulimi unabaki ndani. Dhad, ukitamka dha dha, ulimi wabaki ndani ya mdomo, hautoki juu kwenye ufizi, ima upande wa kulia upande wa kushoto, lakini pale mwisho kwenye ufizi, yani panapokutana ufizi na nini na meno, ulimi uwe pale ndio utamke dha dha dha. Ukisema dha, ulimi unaona umetoka dha, haisi wengi utaona wala dhalin, haisi swala ni batil. Kama mtu ana uwezo wa kusoma swala ni batil, na imamu akiswalisha na anasema dha, swala yake ni batil, hata awe faqihi kama Imam Shafi. Kumbuka tukielezwa kuwa imamu yule anayetuswalisha lazima awe ni, wanasema an la yakuna ummiyan, asiwe ni ummi. Maana ya ummi katika mlango huu ni mtu ambaye hawezi kusoma nini Fatiha katika tu mlango huu, yani wa uimamu na nini. Basi wakawa wanatupa mfano, wanasema kuna mmoja katika maulama alikuwa msomi sana, faqihi, yeye madarasa yote ya fiqh yeye ndo anasomesha, lakini wakati wa kuswalisha haswalishi, kwa sababu yeye kidogo ulimi wake kuna herufi ni mzito katika herufi fulani, ni mzito, nafikiri sin labda anasema basi ni mzito katika herufi. Kwa ajili ni mzito katika ile herufi, yeye hawezi kuswalisha, ama aweza kuswalisha, lakini aweza kuswalisha mtu ambaye amefanana naye katika ile tatizo. Lakini ikiwa kuna mtu ambaye anafahamu aweza kusoma sawa sawa, basi yule mtu mwingine ndio aswalisha. Basi yule shekhe yeye msikiti wake wasomesha wanafunzi wakubwa wakubwa, kuanzia wadogo mpaka wakubwa, vitabu vikubwa vikubwa, lakini ikifika wakati wa kuswali kitoto kidogo ndo cha mtangulia yeye, si kwa kukosa adabu, kwa kuchunga sheria, kwa kuchunga sheria. Walmuhimu mtu achunge dhadi na dhe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Angalia sauti si kusihi swala, awe yasoma sauti kama ya Abdul Basit, haina neno. Mambo ya tajwidi hakika tukienda ukiangalia tajwidi, tajwidi si sauti bwana. Tajwidi ni kuipa kila herufi haki yake, sio? Ni kuipa kila herufi haki yake, uitoe sehemu yake na uipe haki yake. Ile sauti ni uzuri, ni sunna, ni uzuri mtu asome sauti, sio uje tusomee, yani hujaribu kutoa sauti. Unajua kuna watu hawana sauti nzuri, wanafaa kufanya bidii, yani wafaa kupendezesha ile Qur'an, waisome kwa sauti nzuri. Lakini inaweza kuwa hana sauti nzuri, lakini wasome inavyotakikana kitajwidi. Sisi tunataka isomwe inavyotakikana basi. Upande wa kusihi swala, upande wa kunini? Wa kusihi swala. Tamam, hiyo ndo nafikiri Fatiha. Na Fatiha ina masharti.
Na Fatiha ina masharti. Miongoni mwa masharti ni kama tulivyosema kwenye takbiratul ihram, tulisema ikiwa miongoni mwa masharti ni isma'u nafsi, mtu ajisikie, usome mpaka ujisikie. Na hapa ndio yatokea sana. Afadhali kwenye takbira watu wengi wasema Allahu Akbar, lakini kwenye Fatiha na kwenye tashahudi utapata mtu yafunga mdomo kamwe, afunga mdomo hivi. Ukimuuliza vipi bwana wewe, mbona hukusoma Fatiha? Akwambia nimesoma kimoyomoyo. La, hakuna cha kusoma kimoyomoyo, lazima utamke, lazima utamke. Nafikiri sasa mara ya tatu tutataja masala hayo. Oh, lazima mtu atamke, atamke kwa namna ambayo ataweza kujisikia, lau hakuna itwaje pingamizi zozote, yani sauti zozote. Sawa. Kwa hivyo Fatiha lazima mtu ajisikie. Kisha lazima kuwe na muwala, yani kufuatanisha hapo kwa hapo, sio uende usome bismillahir rahmanir rahim kisha usimame kama sekunde 10 hivi kisha uendelee. Some kwa kuendelea. Ukikata kwa muda mrefu, basi ile Fatiha imefanya nini? Lazima uanze mwanzo. Bismillah. Isipokuwa kuna sababu ama kuna namna waweza kuzikata, waweza kuikata ile Fatiha na usiwe, yani tutakwambia si lazima uanze mwanzo ile Fatiha, endelea. Itakuja. Tutaeleza hizo sura, lakini kuna mambo yanakata Fatiha. La kwanza, ukisimama kwa muda mrefu, hata kama hujakusudia kunyamaza, kustop, Bismillahir Rahmanir Rahim, kunyamaza kwa muda mrefu bila sababu yoyote, tutakwambia Fatiha imefanya nini? Imekatika, lazima uanze tena. Haya, ama umesimama kwa muda mchache lakini umekusudia kufanya nini? Kusimama, yani umekusudia mimi basi sisomi tena, nitangoja imamu amalize ndio nisome Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukasimama kidogo tu, umekusudia kwa nakata na ngoja imamu amalize ndio nisome, tutakwambia khalas. Hata kama utaendelea labda hapo utabadilisha akili yako kusema wacha niendelee, tutakwambia khalas, madamu wewe ulikusudia kuikata na ulinyamaza, tutakwambia fanya nini? Ngoja. Hapo si ngoja, yani anza tena Fatiha upya. Sawa? Katika mambo yanayokata Fatiha pia ni ulete dhikri yoyote, ulete dhikri yoyote ambayo si sunna wakati wa swala, dhikri ambayo si katika maslahi ya nini? Ya swala. Mfano mtu achemue au uchemue swali ukasema alhamdulillah, si sunna katika swala sema alhamdulillah, si sunna, sema kimoyo moyo. Wewe ukasema ukajisahau maskini, ukasema alhamdulillah, na ulikuwa ushafika labda ghairi maghdubi alayhi, alhamdulillah, tutakwambia swala iko sawa, swala haijaharibika, lakini Fatiha imefanya nini? Imekatika, lazima uanze mwanzo, lazima uanze mwanzo. Sawa? Hii ni ukileta dhikri, isipokuwa kuna adhkari ama kuna mambo ambayo ni katika maslahi ya swala, hata haya yakija katikati ya Fatiha hayafanyi nini? Hayadhuru, hayavunji kule kufuatanisha kwa Fatiha. Mfano, imamu amaliza sema wala dhalin amin. Sasa nyinyi mwasema amin, si sunna sisi maamuma tuseme amin. Wewe ulikuwa ushaanza Fatiha katikati ya Fatiha ya imamu. Unajua asli ni umgoje imamu amalize Fatiha ndio usome nini? Fatiha. Lakini labda wewe wajua huyu imamu bana mara nyingine ni mjanja. Yaani si tena machezo, tuseme na machezo. Lakini mara nyingine kidogo, yani labda niseme network kidogo za kukaruka, si network kuruka, lakini yani mara nyingine hasomi sura. Yeye katika swala ya magharibi wala dhalin amin. Wewe ngoja apige sura, Allahu akbar. Sura sunna. Kuna watu wengine watashangaa, mbona amerukuu bwana leo hakusoma sura? Haina neno, sura sunna. Sasa kuna watu wewe ukishajua huyu imamu huyu baada ya wala dhalin atafanya nini? Atarukuu. Ukasema wacha mimi nisome Fatiha wakati ambao yeye yasoma Fatiha. Ndio akirukuu mimi nifanye nini? Nirukuu naye. Haina neno. Haina neno. Si bora, bora ni ngoja amalize kisha ndio usome Fatiha. Lakini haina neno. Basi imamu akifika wala dhalin, si wewe ni sunna useme amin, na labda wewe ulikuwa katikati ya Fatiha, ulikuwa labda maliki yaumiddin, na huku amsikia imamu asemaje? Wala dhalin, nifanye nini? Sema amin, haina neno. Ni sunna useme amin kisha uendelee Fatiha. Tuko pamoja? Uendelee Fatiha, haina neno, kwa sababu ile dhikri ulioileta, ile amin ulioileta ni kwa maslahi ya nini? Maslahi ya swala. Kwa hivyo haivunji Fatiha. Haya. Jambo jingine ama miongoni mwa mambo ambayo pia hayavunji ile Fatiha ni ukiwa wamkosoa imamu. Na hili linaweza kutokea sana ikiwa watakumkosoa imamu. Manake asli ni imamu akishasoma Fatiha anyamaze kwa muda, awape maamuma fursa wafanye nini? Wasome Fatiha, anyamaze kwa muda mchache. Akinyamaza yule imamu, wewe umeanza kusoma Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ukiwa katikati labda Wewe labda wasoma polepole, huwa imamu ashaanza kusoma sura Bismillahir Rahmanir Rahim, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, ameanza kusoma sura. Akianza kusoma sura amekosea, na wewe bado uko kwenye nini? Kwenye Fatiha. Sio nataka kumkosoa ama vipi? Kumkosoa ni sunna ama si sunna? Sunna umkosoe yule imamu, umemkosoa na wewe ulikuwa katikati ya Fatiha. Nini hukumu ya Fatiha yako? Tukwambia mwanzo mwanzo? La, kwa sababu umekatiza, lakini kwa ajili ya maslahi ya nini? Ya swala. Fatiha iko pale pale. Haya, mfano wa mwisho ama sura ya mwisho kuonyesha kwa Fatiha haikatiki. Imamu amesoma aya ya kusujudu, wasjudu waqtarib, wewe ulikuwa unasoma Fatiha, yani mfano imamu amesoma Fatiha akamaliza, hakukupa nafasi ya kusoma, hapo hapo akaanza sanadu zabania, akaanza ile Iqra mwisho mwisho, Suratul Qalam mwisho mwisho, kisha kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Atafanya nini? Atasujudu, Allahu akbar, atasujudu yule imam, sijadu tilawa. Angalia, maamuma ni wajibu wa sujudu. Imamu akisujudu ni wajibu wa maamuma afanye nini? Asujudu. Asli ile sijda ni sunna, lakini ikiwa maswali jamaa, imamu akisujudu, basi maamuma pia lazima afanye nini? Asujudu. Basi imamu alikuwa sujudu na mimi nilikuwa katikati ya Fatiha, nifanyeje? Sujudu na imamu, hakuna neno. Akiamka amka naye. Ehe, Fatiha imekatika? La, Fatiha haijafanya nini? Haijakatika, kwa ajili ile ni katika maslahi ya swala. Tumeelewana? Nafikiri imekuwa wazi. Sawa? Kitu chochote ambacho ni maslahi ya swala haina neno. Oh, kuna jambo jingine la mwisho, hili nitalitaja kwa ajili ya kutanabahisha sunna ambayo imekufa, na huwa yani najaribu tunajaribu kuhimizana hizi sunna ambazo zimekufa zimefifia, kwa sababu kuna thawabu kubwa sana kwa yule ambaye atahuisha hizi sunna. Sasa huenda sisi hatuzifanyi, lakini tuki waambia nyinyi mmoja akihuisha, labda inshallah ajri zitatu rudia pia, yani tupate taji bahati. Imamu akisoma aya ya pepo ama aya ya moto, ama akisoma kwa mfano mwisho wa suratul Tin, alaysa Allahu biahkamil hakimina, imekuja katika hadithi imamu ukisoma alaysa Allahu biahkamil hakimina, sema bala wa ana ala dhalika minashahidina. Ni sunna useme tena, kwanza ni sunna ambayo imekufa, nadra watu kusema. Wazee wewe utasikia ukiswali na mzee, mara nyingi wazee mashallah alayhi, mara nyingine ukimuuliza wewe umetoa wapi, hata hajui hadithi gani, hata hajui, lakini yeye amesikia kwa mashehe wakati huo, watu amesikia shekhe akisema na yeye wasema, bahati yao sasa. Ni sunna ile useme, siku hizi hatusemi sana. Na sunna nyingine ni kuisema kwa sauti, hata kama ni maamuma. Na hii ndio imekufa kabisa, maana hata wanaoisema waisema kwa sauti, la, ni sunna useme kwa sauti ili wakumbushe walioko kando. Na imekuja katika hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa kisomo chake ni hivi, akisoma yajibu inda ra'si kulli aya, yuwasimama mwisho wa kila aya. Kisha ikiwa kuna aya ya pepo yuomba ingizwe peponi, ikiwa kuna aya ya moto anaomba epushwe na moto. Na yule sahaba sasa mmoja, bwana, mimi nimemuona Mtume aswali sunna, kaenda kaswali nyuma yake, kama sijakosea nafikiri ni Ibn Mas'ud, wallahu a'lam, sina hakika, na Ibn Abbas, kaenda kaswali nyuma yake na sunna. Kumbe bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiswali sunna hiyo arefusha sana. Sema yule sahaba, bwana, ingia mimi naswali nyuma yake, akaanza kuswali bwana, raka ya kwanza alipiga Bakara, tena asema yuwasoma yenyewe kwa lugha yetu kwa kituo, pole pole bwana, kama yani sijui kama Abdul Basit, lakini yani pole pole mwenyewe, kila aya yuwasimama. Fikiria wewe umesoma Bakara, Bakara ukiangalia labda kwa wale wasomi, yani juzu mbili na zile kwa watu wa kawaida, yani ambao si mahufadhi, labda dakika 25 juzu moja. Kwa hivyo juzu mbili na zaidi ya 1 hour. Tena hiyo ni kwa yule ambaye kidogo yasoma haraka, ama hufadhi mashallah alayhi, hafidh ataipiga hata kwa nusu saa, ana wasiwasi. Lakini sisi watu wa kawaida la, kidogo itachukua muda. Akwambia Bwana Mtume akisoma pole pole, kisha kila aya yasimama. Kukiwa na aya ya moto yaomba kuepushwa na moto, kukiwa na aya ya pepo yaomba ku. Basi yule sahaba asema alipiga Bakara, akapiga Ali Imran, akapiga na Nisa, mpaka mimi fahamamtu, yani bisu, mpaka mimi nikaja na fikra yake, bwana, wacha nitoke tu kwenye swala bwana, nitaweza mimi bwana. Lakini alhamdulillah akasema nikamaliza. Almuhimu ni kuwa hizi ni sunna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mahali shahidi hapa, Bwana Mtume alikuwa aya ya pepo yaomba kuingizwa peponi, Naona labda tumesoma suratul Fajr, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yani ile ni aya ambayo yazungumzia huyu mja yukhutubia na Mwenyezi Mungu, nafsi ya khutubia na Mwenyezi Mungu, ingia peponi bwana, ingia pepo yangu. Basi pale Allahumma adkhilna aljannata aminina. Mtu yaomba dua. Kama hujui Kiarabu omba kimoyo moyo tu, usiombe Kiswahili kwenye swala, omba kimoyo moyo kwa lugha yote, kimoyo moyo. Yaani Mwenyezi Mungu niingize pepo yako. Mara nyingine utasoma kwa mfano idha zulzilatil ardu zilzalaha, wa zile zatisha mambo ya kiyama. Tasoma wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yani yoyote ambaye amefanya shari mithqala dharra, kama atom, yani ndogo ndogo sana, basi itafanya nini? Ataiona siku ya kiyama, ataiona hiyo shari. Pale Mungu Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yani yale mashari mingi tuliyofanya Mwenyezi Mungu yeye tuafu na sisi. Hizi ni sunna. Sasa lao mtu atasoma hii katikati ya Fatiha, imamu amesoma aya ya moto, wewe ukaomba Allahumma ajirna minan nar, Allahumma a'idhna min adhabik, tuepushe na adhabu yako, tuepushe na moto. Ukasoma hii dua na wewe uko wasoma Fatiha, tutasema Fatiha imekatika? La, Fatiha haijafanya haijakatika. Kwa sababu gani? Hii ni katika maslahi ya swala. Kwa hivyo Fatiha iko sawa, umeelewana? Naam. Kwa hiyo tulikuwa katika sharti ya almuwala, tulikuwa katika sharti ya almuwala. Sharti nyingine, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sharti nyingine ya Fatiha ni at-tartib. Na sharti kama hii asli huwa hatupendi kuigusia sana, maana alhamdulillah kila mtu huisoma inapotakikana, yani utaratibu. Usianze na wala dhalin kisha maliki yaumiddin, yani ukatanganya tanganya. Na alhamdulillah hakuna mtu yafanya hivi, yani lao mtu akafanya tutaona sasa ni istihzai. Sawa, alhamdulillah. Kwa hivyo ni sharti ambalo linatajwa katika sehemu yani tusomeshwa, lakini sharti kama hii watu wengi alhamdulillah hawana shida nayo. Watu wengi hatuna shida nayo. Kwa hivyo utaanza bismillah kisha alhamdulillah rabbil alamin mpaka mwisho. Sawa? Haya, sasa twende kwa masbuqi na muwafiq. Tulisema hii Fatiha ni lazima kwa kila mtu isipokuwa mtu ambaye atakuja ampate imamu amerukuu. Ukija umempata imamu amefanya nini? Amerukuu. Fatiha imeporomoka, sio na wasiwasi. Ukija umempata imamu amerukuu, piga takbira ya kuingia katika swala kisha urukuu. Takbira ya kurukuu ukitaka ipige, ukitaka usipige. Usipopiga umepoteza sunna, umepoteza thawabu. Lakini swala iko sahihi. Yaani si lazima ile takbira ya kurukuu, si lazima. Sawa? Haya, umekuja umempata imamu hayuko katika rukuu, yuko katika kusimama. Lakini baada ya muda mchache atafanya nini? Atarukuu. Hapa jamani ndo kuna mtihani. Ama hapo kidogo ndo kuna ishkali. Wewe ukija, jambo la kwanza umempata imamu, wewe hujui ambakisha sekunde 10 ndo atarukuu ama dakika ama. Labda ni swala ya dhuhuri na alasiri. Kwa hivyo huwezi kujua amesoma kadri gani, huwezi kujua atarukuu wakati gani, sio? Basi ukiingia automatic moja kwa moja waanza na Fatiha. Ukiingia waacha dua iftitahi. Dua iftitahi hapa sasa si sunna. Tuelewane. Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Imamu akirukuu, madamu wewe ulipoingia tu ukaanza na Fatiha moja kwa moja, basi imamu akirukuu automatic wewe pia unarukuu naye. Ile kipande cha Fatiha kilichobaki imamu amekifanya nini? Amekubebea. Alhamdulillah. Lakini hii ni kwa sharti ikiwa wewe ulipokuja ulianza na Fatiha mubashara. Tuko pamoja? Lakini ikiwa ulikuja ukaanza na dua iftitah, mara chuma kikarukuu, imamu amerukuu na wewe hukupata kusoma Fatiha ama umesoma Fatiha kidogo, lakini ulikuwa umeanza na dua ulistiftah ama dua uliftitah, Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira ama wajjahtu wajhiya mpaka mwisho, tutakwambia wewe usirukuu bwana. Manake wewe ulikuwa na nafasi ya kusoma Fatiha lakini hukusoma kwa ajili ulileta sunna, na wakati ule ile si sunna. Sasa lazima usome Fatiha kadri ya ule muda ambao ulisoma dua uliftitah. Kisha ukimpata imamu katika rukuu umepata raka. Usipompata imamu katika rukuu raka imekwenda na maji. Tuko pamoja? Huyu ni mtu ambaye amempata imamu, yani hakupata muda ambao wamtosha kusoma Fatiha katika kisimamo, na kumpata imamu amesimama muda ambao angeweza kusoma Fatiha. Mtu mwingine ni mtu ambaye ameanza na imamu, ama si lazima tu uwe umeanza naye, lakini umempata muda ambao watosha kusoma Fatiha. Umempata imamu amesimama dakika 2, Fatiha haichukui dakika 2, labda achukua dakika 1 ama labda hata itwaje sekunde 30, haina neno, خلاص.
Umempata imamu muda ambao atosha kusoma Fatiha, haya utasoma Fatiha. Akirukuu nifanye nini? Labda imamu anasoma haraka, mashallah, imamu yeye gari yake 180, wewe subhanallah 50, ama tuktuk, yani huwezi kwenda mbio. Haya, bismillahirrahmanirrahim, pole pole. Yani kuna watu kisomo chao maskini kisomo cha pole pole, kuna watu mashallah mbio mbio. Sasa imamu amesoma haraka, mimi nimesoma pole pole. Sisi tutakuuliza swali moja. Je, umemdiriki imamu kwa muda ambao waweza kusoma Fatiha? Ndio. Haina neno. Mwate imamu arukuu. Raka nayo arukuu, aitajili, asujudu, aketi kiketi cha kwanza, asujudu sijda ya pili. Bado wewe unapewa udhuru. Bado wapewa nini? Udhuru. Yani usisujudu, usirukuu, usimfuate, lazima umalize Fatiha yako bwana. Lazima umalize Fatiha yako. Na unapewa udhuru mpaka akiinuka kutoka sijida ya pili. Angalia, huu ni muda mrefu ya akhi. Mtu ambaye atakayechelewa hii time yote itakuwa do ana ishkali, itakuwa yeye kidogo yuko yani anasoma polepole sana mtu kama huyo. Kwa hiyo ukimpata yule imamu sasa, mfano tukipiga mfano yani kwa wake, umekuja umempata imamu, lakini imamu anasoma haraka, lakini wewe unasoma polepole, imamu akarukuu, wewe uko maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa akaitadili sema sami Allahu liman hamida, wewe bado uko pale pale kwenye Fatiha, tukwambia haina neno, swala iko sawa na raka pia unayo, swala iko sawa na raka unayo, haina wasiwasi, kwa sababu wewe ulipatana na imamu wapi? Kwenye kisimamo, na ulipata muda ambao watosha kusoma Fatiha. Jambo jingine, lau utarukuu, tutakwambia pole bwana, ile raka imekwenda na nini? Na maji. Ile raka ushapoteza kwa ajili wewe hukusoma Fatiha. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima abaki amesimama, lazima usome Fatiha. Haya, amesujudu bado yasoma Fatiha, haina neno, endelea bwana. Ameketi baina ya sijataini, haina neno, endelea Fatiha. Amesujudu ya pili, endelea Fatiha. Akiinuka sasa bado yuko kwenye Fatiha, atakwambia ah, sasa bwana umezidi, sasa umezidi, imevuka mpaka. Tutakwambia khalas, ile raka ishakupita. Muunge imamu pale ambapo yuko. Ikiwa imamu atasimama, ikiwa labda raka ya kwanza, kumaanisha baada ya sijda atafanya nini? Atasimama. Khalas, wewe muunge kwa nia, nuia kwa khalas, mimi bwana ile raka imepita. Mwisho utaongeza raka, utaendelea na Fatiha pale ulipofika, lakini ujue sasa hii ni raka yako ndio ya kwanza. Hufai kurukuu peke yako ati kwa sawa. Ikiwa ameketi kwa mfano, ametoka sijda ya pili akaketi, yuko kwenye raka ya pili labda tashahud, akaketi, basi lazima ushuke uketi. Tumeelewana? Lakini ni nadra sana mtu kuchelewa nyuma ya imamu kwa muda wote, ni nadra sana, lakini ikitokea خلاص hukumu ishakuwa wazi. Tamam. Nguzo ya tano ni rukuu, lakini kabla ya kuingia kwenye rukuu kwanza tugusie masala ama kabla hata kutoka kwenye haya masala ya kupewa udhuru, nimeghafilika jambo moja. Leo mtu atasahau, imamu amesoma bismillahir rahmanir rahim, amesoma Fatiha, swala ya magharibi labda amesoma Fatiha akasoma na sura, yule maamuma amependezeshwa na kiraa cha imamu akasahau maskini kusoma Fatiha. Imamu amesoma Fatiha, amesoma na sura, yule maamuma hata amejisahau. Ewe imamu amemaliza ama bi ni'mati rabbika fahadith, ataka kurukuu, maamuma hajasoma Fatiha. Nini hukumu? Hukumu yake kama hii masala ya mwisho tuliyotaja, kama haya masala ya mwisho tuliyotaja kabla haya, kuwa anasameheka mpaka imamu akifika ile sijda ya pili, akiinuka kutoka sijda ya pili anasameheka. Tumwambia lazima usome, hafai kurukuu. Akirukuu tumwambia raka imeenda. Akirukuu kwa kusahau, yani akirukuu kwa kusahau tumwambia raka imeenda. Akirukuu kwa kusudi, na yeye swala imebatilika, swala imebatilika. Maana utarukuu vipi wewe na hujasoma Fatiha? Tumeelewana? Nafikiri mpaka hapo sawa. Sasa masala mengine ni mtu ambaye hajui Fatiha. Kwenye takbiratul ihram tumesema mtu ikiwa hajui takbiratul ihram atafanyaje? Tafasiriwa kwa Kiswahili ama kwa Kizungu kusema God is great, sijui. Sio? Kwa Fatiha haifasiriwi. Fatiha haifasiriwi. Fatiha ni Qur'ani. Fatiha haifasiriwi. Katika swala hajui Fatiha, tunaomba alete sura nyingine yote ama aya nyingine zozote anazozijua. Aya 7. Lazima alete aya 7 na iwe herufi zake zimezidi herufi za nini? Za Fatiha. Si zimezidi, zimetoshana nazo au zimezidi? Zidi bado. Sawa. Herufi za Fatiha takriban ni 156 au 155 kwa tofauti ya riwaya kusema Maliki na Maliki. Naam, fikiri tukome kwa ajili ya adhana. Sasa kisha tutamaliza masala haya. Rabbi ighfir li wa li warhamhuma kama rabbayani saghira.
Naam, lau mtu hajui kusoma Fatiha, ndio hivyo kama tulivyosema, amesilimu karibuni, jaribu kumsomesha akhe, azipande. Ukimwandikia kwa kizungu akwambia mimi sijui kusoma herufi za kizungu, sasa utafanyaje? Mtu kama huyu hata ambaye soma aya zozote nyingine saba na zile zimefika herufi zile za Fatiha kama tulivyotanguliza, lakini ni nadra. Mara nyingi itakuwa mtu yajua Fatiha, sio? Yani ikiwa yeye hajui Fatiha, kuna uwezekano atajua sura nyingine, labda kul wallahu, labda kama amesikia Waislamu labda wakitaja taja sana, Allahu a'lam. Almuhim, ikiwa hawezi kusoma aya nyingine, afanyaje? Ataleta dhikri, ataleta dhikri, dhikri aina saba. Mfano yajua la ilaha illa Allah, labda yeye wasikia Waislamu kila siku la ilaha illa Allah, la khalas, ataleta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Dhikri aina saba, dhikri aina saba zitoshane na herufi za Fatiha. Sawa? Kuna matezo tukisema bwana sijui Fatiha basi ndio imekuwa na maji, haijaenda na maji bwana. Badili ya Fatiha taleta aya nyingine. Kama hawezi ataleta dhikri. Kama hawezi kuleta dhikri, ima dhikri au dua. Ima dhikri au nini? Au dua. Kama hawezi dua ama dhikri, taenda kwenye nini? Khalas. Hawezi zote hizi. Atafanyaje? Atasimama kwa muda wa kusoma Fatiha. La yasqutu al-maysur bil ma'sur. Wanazuoni wanasema la yasqutu al-maysur bil ma'sur. Na kaida kwamba kitu ambacho ni rahisi, ni chepesi wewe kufanya, hakiwezi kuporomoka kwa ajili kuna uzito katika kitu. Tulitaja hapa tukizungumzia kuhusu kusimama. Kuna mtu hawezi kusimama dakika 5, lakini anaweza kusimama dakika 2 au dakika 1. Akaja kuanzia mwanzo akaketi. Wewe siwezi kusimama dakika 1. Hiyo ndio kitu chepesi. Kwa hivyo wepesi wako ni kusimama dakika 1. Hatutakwambia pia ile dakika 1 imeporomoka, ati si lazima usimame kwa sababu kuna uzito katika dakika 5. La, ule wepesi hauporomoki. Lazima ulete ule wepesi kwa kadri ya uwezo wako. Lazima ufanye ule wepesi kwa kadri ya uwezo wako. Kwa hivyo hapa kwenye Fatiha yeye hawezi kusoma, lakini si yaweza kusimama kwa kadri ya Fatiha. Basi lazima asimame kwa kadri ya Fatiha. Atasimama kwa kadri ya Fatiha. Atasimama kwa kadri ya Fatiha. Simame kadri ya Fatiha. Kama ni tuseme ni dakika 1 ama ni nusu dakika. Kwa kawaida hatumwambii kwa haraka, yani kwa yule msomaji wa haraka ama msomaji wa pole pole, lakini atasimama na tutampa udhuru siku mbili tatu tu, si ati abaki hivyo maisha yake. La, lazima aende akatafute mtu asome kwake, aende akatafute, alipe pesa asomeshwe, lazima, ni wajibu, hata kama imbidi asafiri. Man lam yakun ya'lamu dhafal falyas'al wa man lam yajid mu'alliman falyarhal. Ikiwa wewe hutopata mwalimu pale sehemu yenu, basi lazima usafiri, lazima usafiri. Sio wewe uketi, bwana hapa hakuna msomi, sijui hakuna mwalimu. Hakuna mwalimu, nenda katafute mwalimu. Mbona biashara, mbona riziki unaenda kutafuta? Hapa mambo ya pepo bwana, pepo na riziki gani ndo muhimu zaidi? Pepo muhimu zaidi. Kwa hiyo mtu aenda katafute. Mtu lazima, maulama wanasema ni wajibu, ikiwa ana ule uwezo wa chakula, wa safari na kuna amani, basi lazima akasafiri akatafute nani? Mtu amsomeshe ile Fatiha. Naam. Fikiri leo tumebaki kwenye Fatiha. Fatiha imekuwa ndefu. Wallahu a'la wa a'lam. Fikiri tutatosheka nayo inshallah. Darasa itakayokuja tutaingia katika rukuu inshallah. Kama kuna swali lolote ama kuna masala labda hatujafafanua sawa sawa.
Swali langu nauliza hivi,
Bismillah.
tumeambiwa imamu asikutangulie kwa ruknaini fi'liyin.
Naam.
Sasa umeelezea kwamba mtu akae asome Fatiha mpaka kwenda rukuu, aitadili, ashuke tena. Sasa itakuwa zimepita ngapi sasa?
Itakuwa imepita. Naam.
Sasa swala lake itakuwa sahihi.
Naam, swali zuri ustadhi. Nafikiri umeuliza ili tufaidike sisi wengine. Ni kuwa ukiwa swali jamaa, ani masala inshallah tutayataja kwenye masharti, baadhi ya masharti ya swala. Ukiwa swali jamaa, yule imamu hafai kukupita bwana kwa nguzo mbili. Ati imamu wa rukuu, wewe bado umesimama. Aitajiri, bado umesimama. Kisha aanze kwenda kusujudu, bado umesimama. Swala imekwenda na maji. Swala imebatilika. Sasa lakini wewe umesema Ahmad, umesema kuwa bwana ati ikiwa hujasoma Fatiha, imamu atarukuu, ataitajili, atasujudu. Si hapo zimepita nguzo mbili. Ukihesabu kihakika ni nguzo tano. Rukuu na kutanguliwa. Akirukuu pale hajakutangulia kwa nguzo, amekutangulia kwa baadhi ya nguzo. Amekutangulia kwa baadhi ya nguzo, maana hajamaliza rukuu bado. Lakini akiitajili, sasa amekutangulia kwa nini? Kwa nguzo, yani amekutangulia kwa rukuu. Akienda kusujudu amekutangulia kwa nguzo ya pili. Akitoka kusujudu akiketi, nguzo ya tatu. Akisujudu Amekutangulia kwa nguzo ya nne, akiinuka nguzo ya tano. Sasa ni yeye vipi? Hapa huyu anaitwa maadhuri, ni mtu ambaye amepewa udhuru. Huyu ni maadhuri. Kuna watu ambao ni maadhuri na kuna watu ambao si maadhuri. Mtu akiwa amepewa udhuru, una udhuru wa kuchelewa kumfuata imamu. Maulama watuambia kwa nguzo tatu ndefu, yu'dharu ila thalathati arkani tawila. Sasa nguzo tatu ndefu zipi? Sisi tumehesabu nguzo tano kama kumbuka, rukuu, i'tidali, sujudi ya kwanza, kiketo, sijda ya pili. Maanake akiinuka kwenye sijda ya pili tutamwambia khalas, sio? Kwa hivyo hizo nguzo tano. Lakini hizi nguzo hakika kama itakapokuja tukizungumzia i'tidali na kile kiketo aljulus baina sajdatain, hizi nguzo mbili zinaitwa nguzo fupi fupi. Ni nguzo mbili fupi. Kazi yake ni kutofautisha baina ya sijda na nini na rukuu. Ukiwa rukuu waweza moja kwa moja kisha ukaenda kwa sujudu. Tukwambia la, ile itidali ile ni kutofautisha baina ya sijda na nini na kurukuu, na ile kuketi baina ya sijda mbili ni kutofautisha baina ya zile sujudi mbili. Basi hizi huitwa nguzo mbili fupi. Kwa hivyo maulama kwambia lau mtu amepewa udhuru, udhuru kama nini? Mfano amesahau kusoma Fatiha, ama wametaja udhuru nyingi. Ya kwanza ni kusahau kusoma Fatiha, ama mtu kisomo chake ni cha polepole, yeye ni msomaji wa polepole, ama wanatoa mfano mwingine la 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 butu qiraa au nasi al-Fatiha, ama imamu hakumpa nafasi asome, ni yule tulosema imamu mara nyingine ndio hizo za mpanda, wala dhalin amin Allahu akbar. Imamu nini, mimi nilikuwa nataka kusoma Fatiha, sitaki. Yule pia anapewa udhuru. Mwingine ikiwa imamu anasoma Fatiha haraka, imamu anasoma Fatiha haraka, ingine swala ni ya dhuhuri, lakini imamu mashallah alayhi gari yake ya fasta, kuna maamuma yuko polepole, lakini sasa kwa maamuma mwingine ni wa kawaida, si ati ni wa polepole, lakini imamu ndo haraka akarukuu. Hao wote wanapewa udhuru, hao wote wanapewa udhuru, na wanapewa udhuru wanaweza kuchelewa kwa zaidi ya hizo nguzo mbili. Sisi tumesema nguzo mbili ukichelewa khalas, sio? Lakini la, kwa sababu ya udhuru kama hizi ama nyudhuru kama hizi atasameheka mpaka nguzo tatu ndefu. Na nguzo tatu ndefu zipi sasa tukihesabu? Ya kwanza ni itidali, ni rukuu, hapo. Ya kwanza ni rukuu, itidali si nguzo ndefu, kwa hivyo haihesabiwi. Kisha sijda ya kwanza, sio? Julus haihesabiwi, ni nguzo fupi. Kisha sijda ya pili. Hizo ni nguzo tatu ndefu. Fayudharu ila thalathati arkani tawila. Tamam. Wallahu a'lam. Kuna swali?
Ilikuwa kama mtu wakati kama watu wako katika swala na watu wanasoma hiyo baada ya imamu, watu wanasoma suratul Fatiha, kuna watu wengine wanasoma kwa sauti.
Naam.
Sasa mimi nasoma, alafu kwa vile nasoma kwa sauti, japo mimi nikasahau kama pengine nafika Ar-Rahman Ar-Rahim, nikafikiria niko katika Ar-Rahman Ar-Rahim ama niko naweza kuanza tena ama ni.
Swali zuri sana hilo, swali zuri hilo, huwa kidogo lina maelezo. Sawa? Yani mimi nimesahau mmefika wapi. Waweza kuanza tena, haina wasiwasi kabisa. Haina wasiwasi kabisa. Kuanza mwanzo ile haina wasiwasi. Sawa? Na ni bora pale ulipokuwa na shaka urudi nyuma kidogo. Kwa mfano umesoma Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Sasa mimi ile iyyaka nimeisoma ama sijafanya nini? Sijaisoma. Tutakwambia kwanza, madamu uko ndani ya Fatiha, chukua yakini kuwa hujaifanya nini? Hujaisoma. Rudi kwa ile aya kabla ndio uendelee. Sawa? Lakini hii ni ikiwa uko katika kusoma Fatiha, uko ule wakati wa kusoma Fatiha, sio baada ya kusoma Fatiha. Baada ya kusoma Fatiha, kwa mfano umaliza wala dhalin, yani wala dhalin, amin, ukamaliza. Kisha mara ikaja ile wasiwasi ya shetani, maana shetani ya salamu hakuachi. Yaani umekuja mpaka msikitini umemshinda shetani, lakini pale pale yani wasema nyankurete, hakuachi shetani, hakuachi hata kusumbua ya akhi kwa namna yoyote ile akutoe tu katika taa. Almuhim amekutia wasiwasi kidogo. Baada ushasoma Fatiha, ushamaliza, akwambia wewe kama ambaye kuna aya hukuisoma bwana, ile Ar-Rahman Ar-Rahim kama ambaye huku hata usiingie, mwatilie mbali, haina neno. Fatiha yako kwa sawa sawa, usishiriki shetani. Lakini ikija fikra kama hii ukiwa ndani ya Fatiha, ikija shaka na wewe uko katikati ya kusoma Fatiha, tukwambia lazima urudie ile aya ambayo adhani umeacha, lazima urudi mpaka nini. Sawa. Lakini swali zuri, swali zuri sana.
Hapa afu kidogo katika ayusmia nafsahu, ayusmia nafsahu ni yeye mwenyewe tu ama mpaka wale watu walioko karibu
Naam, sawa. Nilikuwa nafaa kulitanabaisha niliposema. Ni makruhu kihakika mtu asome mpaka watu wengine wasikie. Ni makruhu jamani. Na hili kusema ukweli sipendi kulitaja sana kwa sababu gani? Wengi Utaona wanaoinua sauti ni moja ya watu wawili, ima ni mzee ama kidogo ana shida nini ya masikio. Manake mara nyingi yule mzee maskini hasikii uzuri, hajisikii vizuri, basi yeye wadhani kuwa hajasoma sawa sawa, bado sijaipata. Kwa utaona kidogo sauti yoinua, na mara nyingine wamshawishi mpaka imamu. Maskini imamu yuko kwenye kusoma na kule maamuma bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, yani ile sauti ya sika la ni makruh, swala imeswihi. Lakini sasa wewe washawishi watu tena, ikiwa yuwashawishi watu kwa namna ambao watu hawezi kusoma inakuwa ni haramu. Tutamwambia wewe sasa ni haramu wewe akhi, wewe kuinua sauti. Tumeelewana? Kwa hiyo si uzuri, mtu ajaribu, si mambo ya kutiana wasiwasi. Maana tumesema ajisikie basi ndo خلاص kila mtu akisoma bismillahir rahman, mtu ajaribu sauti ndogo tu ambayo yajisikia yeye mwenyewe. Wallahu a'lam. Saidi time.
Tena swali la mwisho nauliza upande wa madhhab.
Allah yaini. Na
Mimi ni madhhab ya Imam Shafi kabisa, lakini bismillah sipigi. Mtu madhhab ya Imam Shafi, Imam Shafi anadhihirisha bismillah, anadhihirisha, lakini utamwona mtu yeye ni Shafi lakini katika bismillah hapigi.
Ima yeye aseme si Shafi, maanake Shafi ni bismillah.
Sasa yeye ni Shafi kabisa, lakini katika bismillah.
Sasa akisema yeye ni Shafi, tutamwambia swala yake ni sahihi. Nakumbuka pale mwanzo tukizungumzia masala ya udhu, fikiri ndugu yangu ulikuwa tukisema mtu lau atatukua madhehebu ayachukue katika masala fulani, ayachukue kiukamilifu. Usiseme mimi katika mambo mengine ni Shafi ama na mtaswali kishafi, lakini bismillah isipigi. Tutakwambia basi wewe kwa Imam Shafi huna nini? Huna swala. Kwa Imam Abi Hanifa labda pia huna swala, maana labda hukutawadha anapotaka yeye. Maana kwa Imam Abi Hanifa baba si kupangusa kidogo tu. Madhhabi ya Imam Abi Hanifa ni upanguse robo ya kichwa. Madhhabi ya Imam Abi Hanifa kuna mambo ni wajibu. Ukiwa kwenye swala lazima uangalie sehemu yako ya kusujudu, lazima ni wajibu. Ukitoa kidogo tu macho tu, angalia, ukitoa macho tu kidogo swala ishabatilika. Fanya matezo. Watu waona kuwa madhehebu ya Imam Shafi magumu, lakini kule pia kuna itwaje ugumu wake. Watu wasema wewe Imam Shafi sio amekaza, kule kuna ugumu, watu wafanya machezo. Oh, kauli Imam Abi Hanifa sema Imam Malik kwake ukitawadha kupangusa kichwa ni lazima upanguse chote. Lazima upanguse kichwa chote. Ni lazima kwa Imam Malik usugue. Madhehebu yetu raha raha mzee. Fungua mfereji weka mguu. Madhehebu yake lazima usugue. Madhehebu ya Imam Malik kuna mambo yani kwenye swala ambayo utapata labda sisi itwaje, lau tukiangalia vizuri katika madhehebu yale swala haisihi. Madhehebu ya Imam Abu Hanifa hufai kushika mswahafu ukisoma ukiwa swali, hufai. Ukishika mswahafu swala imebatilika. Sasa ikiwa wewe utasema ni madhhabu fulani, shikamana na madhhabu, usifanye machezo, shikamana na madhhabu. Isipokuwa ikiwa wewe utakutoka kwenye kitabu na sunna, ahlan wa sahlan. Lakini je, wastahili kutoka kwenye kitabu na sunna? Wangapi wanastahili kutoka kwenye kitabu na sunna? Yaani wewe umefika daraja umehifadhi hadithi zote zinazofungamana na yale masala, na hizo hadithi wajua sanadi zake. Na nikisema sanadi, mfano mimi niseme mimi nimepokea kwa huyu, amepokea kwa huyu, amepokea kwa huyu, mpaka kwa Bwana Mtume. Tena wajua kuwa yule dhaifu, yule sahihi. Sio amekuja shekhe fulani miaka 20 iliyopita akwambie sahahahu fulani sahahahu faltana. La, la, la. Wewe wamjua, ukiambia hii hadithi sahihi, wajua sababu gani ni sahihi, wajua sababu gani ni dhaifu. Bwana, hii sahihi kwa sababu kuna mwanachuoni wakati wa baada ya Imam Shafi huyu hakukutana na mwanachuoni fulani, yule dhaifu, yule hifadhi yake, wajua sababu. Na zile hadithi wazijua zote, na wajua kawaid za usuli, wajua kuwa bwana hadithi ikiwa ni am na kuna hadithi nyingine ni khas, basi ile khas ndio inafanywa kazi, ile am haifanyi kazi. Haya yote wayajua, ndio uje ututolee kwenye kitabu na sunna. Kama hujui kama sisi, wewe tukua bwana maneno ya maulama wao wafanya kazi, Mungu awafungulie, alhamdulillah, ameturahisishia. Daktari akupa itwaje ile 1 times 3, sijui ukaenda hospitali akupa 1 times 3, hata kama ile dawa huipendi utaila. Tafikiri ni Qur'ani ile imekuja. Ah bwana, daktari amesema tena. Daktari amesema mara tatu kwa siku bwana. Lazima nile mchana bwana. Anasema asubuhi, mchana na usiku. Ah bwana, Ramadhani waweza kuila magharibi na ule moja baada ya tarawih na moja wakati wa daku. Ah bwana.